Kwingineko, wafugaji wa samaki zaidi ya 2,000 kutoka kaunti ya Kisii watanufaika na mpango wa Wizara ya Kilimo ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na shirika la Rio Fish lililotoa majokofu ya samaki. Akizungumza katika soko kuu la samaki mjini Kisii, Waziri wa Kilimo kaunti hiyo Esman Onsarigo amesema kuwa hatua hiyo inatarajiwa kunufaisha pakubwa wafugaji wa samaki haswa waliokuwa wakisafiri hadi maeneo ya ziwa Victoria kutafuta huduma za majokofu. Kadhalika, wafanyabiashara hao wanafunzwa mbinu bora za kuhifadhi samaki.
Appeal to our farmers is to ask them to increase fish production through getting proper trainings from our fishery officers who are well experienced, well trained, so that they can enhance fish production in Kisii to meet the growing demand for fish in Kisii and the surrounding environment.
And our focus is women and youth. So we are going to work with the Kisii County to make sure that we are farming. And for the farmers, we are guaranteeing that we are going to give you a market for your fish. So just farm your fish, we are going to buy your fish. For the traders, with the cold room here, we are saying that we are going to avail fish for you to buy.
Upande wa usafi hapa sasa, hata usafi, sewage system, kila kitu iko sawa. Huko chini tulikuwa tunasumbuliwa hata na haki ya health, kuuza inakuwa shida, mara mshikwe kwa sababu ya usafi. Na kitu kubwa kwa chakula ni usafi. Na samaki naye ni kitu delicate, kama huwezi handle vizuri iko na food poisoning.